Lengo la nne ni ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambacho Mungu anataka kutupeleka, kwa maana ya kwamba ili tuwe kiriba kipya kwa ajili ya divai mpya ambayo Mungu anataka aiachilie kwenye maisha yetu. Nilichokuja kugundua ni kwamba changamoto ya kutokuwa na fedha inaonekana ni kubwa sana, ila suluhisho lake sio kubwa kiasi hicho. Ndio maana unaweza ukamwendea mtu aliyefanikiwa, alafu niambie nipe siri ya mafanikio yako, akaanza kukuelezea vitu ambavyo ni vidogo vidogo, alafu nasema itakuwa kuna vitu ananificha. Unajua changamoto kubwa kabisa ya fedha ni mindset. Ni mindset ndio kubwa kabisa. Kwa kama hatutakuwa na mindset sahihi, mfumo wa kufikiri na kuchakata, kwa sababu kwenye mfumo wa kufikiri kuhusu hela ndio kuna mfumo wa kuchakata taarifa zote zinazohusiana na hela, fursa zote zinazohusiana na hela, na ndio kuna mfumo ndani yake utasababisha mtu kufanya maamuzi, na ndio kuna mfumo ndani yake utashughulika na hisia na utulivu na zile hekaheka ambazo mtu anazokuwa nazo akiwa na au asipokuwa na pesa. Sasa tatizo ni kwamba matokeo hayatakuwa ghafla. Tukisema ni ghafla itakuwa ni uongo, lakini matokeo yatakuwa ni ya uhakika.